Once again, nimerejea tena on air. Muda mfupi uliopita nilikuletea taarifa hapa ya HARMONIZE kutangaza orodha ya wasanii watakaokiwasha kwenye uwanja wa Tabata Shule katika tamasha la Afroeast Carnival litakalofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Miongoni mwa wasanii ambao HARMONIZE alitujuza kwamba watakuwepo ni DARASSA pamoja na Juma Mpangala, Juma Jux African Boy. Sasa kumbe HARMONIZE ni kama aliandika tu, lakini baadhi ya wasanii inaonekana hawana taarifa zozote kuhusiana na uwepo wao katika hiyo show ya Afroeast Carnival itakayofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022 pale kwenye uwanja wa Tabata Shule. Miongoni mwa wasanii hao ni DARASSA, na amemjia juu kweli kweli kupitia sehemu ya comment. Amecomment na kusema kwamba kama artist ninaamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka. Kwa hiyo inamaanisha HARMONIZE hajawasiliana na DARASSA, ila DARASSA ameshangaa tu kujikuta katika hiyo poster. I don't know kwa nini HARMONIZE amefanya hivyo. Kwa kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawana taarifa kabisa, wamejikuta tu hapo. Msanii mwingine ni Juma Jux, naye pia amemjia juu akasema kwamba tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiuongozi zifuatwe. Sio kama naelewa vizuri, ni maneno ya Juma Mpangala au Juma Jux baada ya kutokea kwenye lile tangazo la hiyo show au kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye hiyo show. Kumbe HARMONIZE kuna baadhi ya wasanii amewaweka tu ila hajawasiliana nao. Naomba nisiongee sana, ni kuachie nafasi ya wewe kutoa kile ambacho unahisi ni sahihi. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.